Ihris ala ma yanfauka, kuwa na hima juu ya yale ambayo yatakupa manufaa, juu ya yale ambayo yana faida na wewe. Yani Mtume Muhammad sallam anatuelekeza, anatupa wasia, usia annabawiya, anatuhusia sisi wafuasi wake kwamba katika maisha yetu siku zote tuangalie yale mambo yenye manufaa na faida na sisi, ndiyo tuyakimbilie katika kuyafanya kwake. Na hapa ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kuna wakfa, kuna nukta muhimu sana ambayo inatakiwa tuishike na tuizingatie katika maisha yetu ya kila siku. Ala wahiya anna af'ala al-ibad tanqasimu thalathat aqsam, matendo ya waja, yani matendo yetu tunayoyafanya kila leo, matendo yetu yamegawanyika katika vigawanyo vikuu vitatu. Kigawanyo cha kwanza, qismun yanfa, kuna matendo ambayo ukiyafanya ama kuyafanya kwake yanakuwa na faida kwako. Yani kuna jambo ukilifanya unakuwa na faida, thawabu mbele za Allah tabaraka wa taala, au faida yoyote ad-dunyawiya wal ukhrawiya, iwe ya kidunia au ya akhira. Hichi ni kigawanyo cha kwanza. Lakini wa qismun yadur, kuna matendo mengine ukiyafanya yanakudhuru wewe, ima ya kudhuru hapa duniani afya yako na dunia yako, au ya kudhuru mbele za Allah tabaraka wa taala. Wa qismun la yanfa wala yadur, lakini kuna kigawanyo kingine cha matendo ambayo tunayafanya, unafanya jambo lakini jambo hilo halina faida na wewe na wala halina madhara na wewe. Hivi ni vigawanyo vitatu vya matendo ambayo tunayafanya kila leo. Vigawanyo hivi lazima tuvizingatie. Kwa mujibu wa usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona al-insanu al-aqil, mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye utambuzi, mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amempa akili iliyokuwa salama, siku zote yakbalu wasiyata nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mtu ambaye anakubali na kupokea wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Mtume sallam? Ihris ala ma yanfauka. Pamoja na hivyo vigawanyo vya matendo, mgawanyiko wa matendo ambayo unayafanya katika maisha yako, ihris ala ma yanfauka, kuwa na pupa, kuwa na hima katika kuenda kuyafanya yale yenye faida na wewe, iwe ni faida ya kidunia au faida ya akhira, iwe faida ambayo inaonekana wazi au faida iliyofichikana. Maadamu jambo hilo lina faida na wewe, basi kimbilia na ulifanye. Hayo ni maneno na usia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambao anatuhusia leo. Kwa kukosekana msingi huu, kukosekana jambo hili na uzingatiaji wake, imekuwa wengi wetu tunapoteza wakati. Leo wengi katika wanadamu, wengi katika Waislamu yudhayiuna awqatahum, wanapoteza nyakati na muda wao kwa kufanya mambo ambayo hayana faida na wao. Leo mtu unamkuta anakaa anafanya jambo halina faida na yeye lolote, na ukimuuliza atakwambia kwani kuna shida gani? Kwani napata dhambi? Nadhurika nini? Kwa kuwa hadhuriki, anaona ni kipimo cha kufanya jambo lile. Mtume Muhammad sallam anatuhusia kinyume na hilo ambalo wewe unalifikiria. Leo unamkuta mtu si kufanya jambo lisilokuwa na faida na yeye, bali anafanya jambo yadhuruhu, linamdhuru yeye, linamletea madhara, ima hapa duniani au kesho akhira. Mathalan, mtu anakaa anavuta sigara, ukimuuliza nini faida ya sigara, anavuta sigara, anaweka, anavuta, anatoa moshi mdomoni, anatoa puani, faida yake nini? Hakuna. Na bado mtu kama huyu ukimwambia atakwambia kwani sigara haramu? Yani bado anajitia ujinga kwamba sigara sio haramu, wakati sigara ni haramu. Achilia hivyo, sigara unayovuta inakusaidia nini? Bali inamdhuru afya yake na akili ambazo yeye zimepungua kwake, anashindwa kuelewa. Anavyoenda kununua sigara, sigara hiyo hiyo boksi lake limeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini bado anavuta. Sasa watu leo hii tumefikia katika hali kama hiyo. Mtu anafanya jambo la kumdhuru afya yake, mtu anafanya jambo la kumwasi Allah tabaraka wa taala kiasi ambacho atakuja kupata madhara mbele za Allah tabaraka wa taala pale atakapokutana na adhabu za Allah tabaraka wa taala.